Unajua, unaweza ukazaliwa ukawa na nyota yako nzuri na ina mvuto, ila kuna watu ambao wenye roho mbaya, yani wenye roho za kwa nini. Anaweza kaenda labda kwa mganga akaitembelea ile nyota yako, yani nyota yako wewe ndio wewe inayemwacha anaingiza pesa kupitia nyota yako wewe. Kwa hiyo ndio ile unakuwa na nuksi. Yani kwa mfano mtu anaweza akaja hapa kwangu anasema bwana, mtu fulani analinga, sasa nataka nimkomeshe. Naweza nikamwambia njoo na yai, ambaye yai lililoharibika, ambaye lililosukwa. Akija nalo lile pale, naandika jina la huyo mtu, ananuia. Akishanuia akamaliza, namwambia nenda njia panda kalipasue. Akilipasua lile yai ambaye linanuka lenye uvundo, basi nyota yako itakuwa vile vile. Yani mtu anavyokuona hivi, unaongea naye vizuri, anaona maneno yako yani yananuka, ndio unakuaga changamoto, nyota imeharibika. Lakini uwezo tena wa kuirudisha ukija kwa mganga Katitu upo.
Nataka sasa niwaachie watu hapa ambao wamekuja kwa ajili ya shida zao uweze kuwasaidia mtaalamu. Ulicholalia hicho ni nini? Ni mtu au ni nini mtaalamu? Samahani.
Hii hapa. Hii hapa ni kaniki.
Ni kama sanda.
Ni sanda. Kwa hiyo hizi hapa zinapatikana kama kwa waganga. Ila mtu wa kawaida hawezi akafanya hivi. Ila sisi mashetani yetu ndio yanataka vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana umeniona nimelalia na ndio maana nimelala hapa naoteshwa mambo makubwa.
Hivi hapo kichwani na yenyewe naona kama ni tunguli au ni kibuyu au ni nini? Yaani kwa nini iwe hapo?
Hii hapa sasa ndio tunguli ambayo nikilala hivi mizimu inaniona kwa mapema na inanielekeza jambo kwa mapema. Ehe, na ndio maana nimeweka kichwani. Ehe.
Tuseme hicho ni kama kichwa chako kingine.
Ni kichwa changu tuseme cha pili. Ehe, ambacho kinachooteshwa mambo makubwa ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Na ndio maana nimekiweka kichwani. Ehe.
Kwa hiyo yule aliyekufa, wale ambao uliwapa utaratibu wa begi, kiufupi una ratiba za kumrudisha au mpaka waje wengine wa kuombe? Kama wasipokuomba basi ataharibikia huko huko, au wewe utaingilia kati kwa sababu alishakuja kwako?
Utaratibu kwa sababu walishakuja kwangu, nitamtoa. Nitamsaidia. Nitamsaidia, nitamtoa, basi atarudi nyumbani, na maisha mengine yaendelee. Kwa sababu kuna muda mwingine tunakuaga na moyo wa imani wa kumsaidia mtu. Hata kama umemwona kakosea, basi ndio hivyo, ila unamsaidia.
Amerogwa na nani au bado hujaangalia chochote?
Mimi ni mganga, siwezi nikashindwa jambo. Ngoja niangalie, nitakupa majibu yangu. Huyu kuna mtu ambaye alienda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga ndio akampatia ugonjwa unayemsumbua yule mdada hadi wanasema kafariki.
Alidondoka tu chooni.
Alidondoka kweli chooni. Baada ya kudondoka ndio kama vile mnavyoona ile hali ilivyotokea. Ila uwezo wa kumrudisha nitamrudisha mimi mwenyewe mganga Katitu.
Sisi tunashukuru sana, tunaomba wahudumie watu, lakini pia tutakuendelea kukusumbua kuendelea kujua mengi zaidi, kwa sababu waganga wengi tunaona kama Waswahili hivi, lakini kwa wewe tunaona mwenendo wako ni mzuri, lakini ndio maana tunapenda kuwa karibu na wewe.
Sawa, na ndio maana kuna uchawi wa kununua na kuna uchawi wa kuzaliwa nao. Sasa kuna wengine ni waganga wananunua, yani wananunua. Kwa mfano kama wanauziana, labda wamekutana mnadani, bwana mimi nakuuzia hivi, ndio hawa matapeli. Anakwambia mtandaoni labda hivi hivi hivi, tuma kiasi fulani, halafu anakutapeli. Lakini kwa mganga Katitu hakuna tuma kiasi fulani, ila mimi na shughuli zako namaliza mwenyewe, matokeo utayaona. Na ndio maana nakuwa mkweli, kwa sababu natumia mashetani. Ehe, ila huwa kuuziwa ndio hawa wapigaji
Hivi wakuuziwa upo, yani wakuuziwa unakuwaje? Unakuwa unafanya kazi au unakuwa yani unauziwa nini?
Yaani kwa mfano mtu anaweza akawa na matunguli yake haya. Wengine wanachukua tu madawa madawa tu wanaweka, hata mchanga tu anaweza akachukua majivu nini, mazizi akachanganya changanya akakoroga, mwisho wa siku anakuwa unaambiwa nani mganga. Ndio ile. Yaani
anakuwa mchawi au anakuwa.
Yeye ni wa kawaida sana, hata ukimwangalia hata kwenye ramani yangu ukimwangalia ni mwepesi. Yaani ni mganga lakini analogwa. Sasa halo, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ndio ile anakuambia nakutibia. Haya, leti 100,000.
Anakutibia pale, ukitoka pale kama kapandisha ugonjwa. Kwa hiyo ndio ile inakuwaga changamoto, ndio wao matapeli.
Kwa hiyo uganga wa kununua yani mtazamaji, samani tunamaliza malizia ili tuweze kuelewa. Uganga wa kununua unakuwa unauzwa kwenye package gani? Yani kuna uganga wa 1000, 2000, yani uganga wa kununua unakuwaje?
Uganga wa kununua ni uganga fulani unakuwaga una hela. Mtu anaweza akakwambia bwana, unaona hivi vitu naweza nikaviuza labda kwa milioni 1 au kwa 500,000.
Yani maana yake kama hapa wewe unauza hivi
Kama hapo unaziona hizi tunguli, mtu anaweza akaziandaa akakwambia bwana, mimi nauza haya, unauziwa wewe labda kama 500,000 unanunua. Ukienda na wewe kule unaendelea kutibia watu, lakini ndio ile unamtibia mtu haponi.
Magonjwa yote au unakuwa hauna nguvu?
Yaani wewe ule uganga utakuwa hauna nguvu ambayo ya kumtibia mtu kwamba apone. Ni huu uganga tu mradi fulani kajulikana mganga, lakini kumtibia mtu apone kabisa inakuwaga ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana waganga wapigaji.
Nadhani tutakuja tupate somo la hiyo sasa kwamba uganga wa kununua upoje na kitu kingi. Anayeuza uganga anakuwa ni nani sasa? Samahani kwa kumalizia.
Ambaye anayeuza uganga, ambaye katika makundi kuna wapigaji ambayo wakubwa, kuna ambao wenye kazi kama hizo ambao wanatengeneza vitu kwa kuuza. Naye ni mpigaji.
Sio mganga,
Yaani sio mganga ila ni mpigaji. Ila kuna madawa tu fulani fulani anayoyajua ambaye anadanganya watu, basi ukija haya anakuuzia.
Sasa kuna mtu ameshatapeliwa na watu wa aina hiyo. Yaani watu wa aina hiyo wameshachukua hela zake, mwisho wa siku tatizo lake halijaisha. Una uwezo wa kuadhibu wale watu au waganga ambao labda uganga wao ni wa kununua?
Uwezo ninao kwa sababu mimi ni mganga mkubwa ambaye anayetumia mashetani. Kwa uwezo wa kuadhibu wao, uwezo ninao ni mkubwa.
Na wanaweza karudisha zile pesa ambazo wamekula za watu.
Uwezo wa kurudisha wanao. Kwa sababu mimi nikiongea na tunguli yangu na kupelekea moto hadi unarudisha hela. Kwa sababu utakuwa hupumui. Yaani we moja kwa moja changamoto hivi vimbo nazo zinaendelea kupigwa moja kwa moja. Yaani we moja kwa moja. Kwa sababu mimi nikiagiza bwana fanya hivi, we moja kwa moja nakupelekea moto. Kwa hadi zile hela kama umechukua hela za watu unarudisha mwenyewe bila kuambiwa rudisha. Na kurudisha kwao, yani unarudisha kwa yule yule ulio umtapeli. Unarudisha kule bwana hela zako bwana, na huku unalia na kupiga magoti.
Tunashukuru sana, tutaendelea kupata mganga Katitu na vitu vingi sana.
Sawa, shukrani na mimi nashukuru. Niendelee kuwatibia wagonjwa.
Ngoja tukuache.
Maana naona ni wengi sana wagonjwa.
Tunashukuru sana. Sawa sawa. Sawa wagonjwa jamani, samahani tumekula muda wenu mwingi, lakini sisi tunamaliza kwa kusema asante. Tunaomba tukifika tena hapa, sababu sisi tunatamani somo hili wafikie wengi zaidi na waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kupenda na nikutakie wakati mwema. Chao.